Mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2022, nakiri kupokea risala ya utii ya wananchi wa halmashauri wa wilaya ya Magharibi B, Magharibi A, na naahidi kuifikisha kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ulivyonikabidhi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kabidhi kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 risala hii ya utii ili uende ukaikabidhi kwa rais wetu mpendwa, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, na kuomba upokee risala hii ya utii.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Sahil Nyanzabara Geraruma amewataka wale wote waliopewa dhamana ya kutimiza miradi ya serikali waitimize kwa kuzingatia muda, viwango na ubora ili wananchi waweze kunufaika na miradi hiyo. Ameyasema hayo alipokuwa akikagua miradi sita iliyopo wilaya ya Magharibi A mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo miradi hiyo ni maji safi na salama wa Masingini, mradi wa afya ya kijiji Dole, mradi wa vijana Spice Dole, mradi wa ujenzi hospitali ya Mbuzini, mradi wa kukagua anwani ya makazi posti kodi Kihinani, pamoja na kufunga darasa la mafunzo ya uwezeshaji sensa ya watu na makazi ulilofanyika chuo cha Mwalimu Nyerere.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niendelee kusisitiza viongozi kuendelea kuhamasisha wananchi na kuwasisitiza juu ya suala zima la ushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi, mapambano dhidi ya malaria, maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi, mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya, mapambano dhidi ya rushwa, uzingatiaji wa lishe bora kwa afya na uchumi imara, bila kusahau mapambano dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zaidi ya hapo nisisitize juu ya suala zima la uzingatiaji wa maelekezo yote yaliyotolewa na Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Mjini. Zingatieni maelekezo yale, yatekelezeni kwa wakati kulingana na muda uliotolewa.
Rashidi Simai Msaraka, mkuu wa wilaya Mjini, akikabidhiana Mwenge wa Uhuru na mkuu wa wilaya Magharibi A Susan Peter Kunambi, walikuwa na haya ya kusema.
Kukabidhi magari yote ya wakimbiza mwenge na kukabidhi askari wote wanaoshirikiana na wakimbiza mwenge na kukabidhi vyombo vyote vya ulinzi na usalama ambavyo vinashiriki katika kukimbiza mwenge huu wa uhuru wa mwaka 2022.
Peter Kunambi, mkuu wa wilaya ya Magharibi, kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Mjini Rashid Simai Msaraka, ukiwa unawaka, unang'ara, unameremeta, unanukia. Nakiri pia kuwapokea vijana wakimbiza mwenge 6 pamoja na kiongozi wao, lakini pia nakiri kuwapokea walimu wawili.
Akisoma risala ya utii wa wananchi wa wilaya ya Magharibi A, katibu wa wilaya Juma Abdalla Hamad amesema jumla ya gharama zilizotumika katika miradi ya wilaya hiyo ni bilioni 8,621,533,345. Mwenge wa Uhuru ulizinduliwa rasmi tarehe 2 Aprili mkoani Njombe na kwa sasa unakimbizwa mkoani Tanga. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.